Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunaendelea na kukumbushana na masala yetu mbalimbali ya dini yetu. Na siku yetu hii ya leo Jumatano huwa tukisomeana fiqhu tahawulat, ufahamu wa mabadiliko mbalimbali katika nyanja ya kiimani. Tupo katika kuelezea an-namat al-awsat katika maulama ambao wamebeba dhamana ya fiqh, wale wanne. Tumejaliwa alhamdulillah kueleza kwa uchache wake, na tukaona kila mmoja ana uslubu wake katika nini, katika kutoa hukumu na kufutu masala mbalimbali. Huyu anachukua hili, kisha yeye huyu anachukua hili. Ndio tukaona kwamba sababu mbalimbali zimepelekea wamepishana. Sasa kule kupishana kwao kwetu sisi inakuwa ndiyo kheri, kwa sababu inakuwa mtu hujifungamanishi na kitu kimoja tu. Haya ni madhhab na ufahamu ndio unaoitwa madhhab, kwa sababu kila mmoja akachukua tofauti. Huyu anachukua kauli sahaba, huyu achukui, huyu anachukua labda saddu dhara'i katika qawaidi, huyu achukui, namna hiyo wahaluma jarra. Tukaona hao madhehebu manne ambayo ni muathira, yani mpaka sasa yanajulikana. Na hikma ya kupishana kwao wao kama tulivyowahi kueleza ni idharu ta'abbud lillah, kudhihirisha namna gani ya kumwabudu Mwenyezi Mungu fil masaili, katika masala ambayo yajuzu fiha ijtihad. Kuna masala yanafaa ndani yake ijtihad, kwa mfano masala ya kifiqhi, masala ya ulumi za maarifa mbalimbali, siwa tauhid. Tauhid, ilmu ya tauhid au ilmu la aqida kwa watu wengine wanavyoiabir, ndiyo kitu pekee hakifai ndani yake kufanya nini? Ijtihad, kwa sababu ilmu la aqida ni ilmu tawqifia, ni ilmu ambayo inataalaqi, amesema mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam kadha, na Al-Qur'an imebainisha kadha. Hakuna istinbatat wala ijtihadat katika ilmu la aqida. Sasa ikija zile istinbatat ambazo zikafanya ndani yake ijtihad, inakuwa hapo tena ndio mashakili yanaanza. Maanake kwa nini maulama wamesema hivi? Swala la aqida ni hatari kufanya ijtihadi, unaweza ukaingia katika kufuru. Fiqh ukikosea muamala wako tu hausihi, lakini aqida ukikosea manake wewe uko nje ya dhamana ya imani. Sasa ndio maana wakawa hawajaweka masala ya ijtihad, lakini kwenye elimu nyinginezo masala ya ijtihadi mawjud. Ndio maana akasema kwamba ndio hikma ya kupishana maulama katika masala ya fiqh, kwa sababu idhar at-ta'abbud lillah fi masail allati yajuzu fiha ijtihad min qibali as-sahaba ashab al-ilm ash-shar'i, kutokana na wale watu ambao wanaojua ilmu ya kisheria, na pia kuthibitisha dalili zilizokuwa wazi kwa wale wanachuoni ambao yajtahiduna fi masail mukhtalifa. Kwa hiyo inakuwa kama ni imtihanu lilulama, hukukuwa kwamba kuna ikhtilafu, imtihanu lilulama, wanapima wanachuoni, wanapima fuqaha kwamba vipi ile neema aliyowapa Mwenyezi Mungu ya ijtihad fi masail mukhtalifa fi qabulihim wa inqiyadihim lilhaqi, namna ya kukubali na kufuata haki iko vipi. Yuthbituhum bil adillati alwadiha, athibitishe dalili iko wazi, in kana mukhalifa li rai au rai mashaikhihim, kwamba ikiwa yeye yuko tofauti na wenzie katika masala mbalimbali na rai. Na wakasema kwamba hikma ya tatu ambayo ni kashfu ta'wilat almubtilin min ad-dakhla ala alilmi, Min ad-dukhala ala al-ilmi min ghairi ahli, kwamba kudhihirisha tafsiri za upotofu. Ndio maana ikawa imepatikana hii hikma ya ijtihadi katika madhahib au ikhtilafi katika madhahib na wengineo, kwamba kuondosha kashfi ta'wilat, kuondosha na kuweka wazi tafsiri mubtilin za wale wamekusudia kubatilisha, min ad-dukhala, katika walioingia, ala ilmi min ghairi ahli, wameingia katika mlango wa kiilmu lakini hawajafanyia haki. Moja katika hikma haya masala, kwa nini tuna khalifu masala kwa hivyo, lakini tunasema sisi hatufuatishi hivi, tutafuatisha kadhaa, na wakati hadithi ipo, aya ipo, kwa nini tutafanya hivyo? Kwa sababu ya kubainisha pia bayanu zaighi arai alqaim ala alhawa wadhalal, kuzipiga vita pia zile rai ambazo zinasimamia matamanio ya mtu tu, haisimamii katika dalili au haisimamii katika amanatul ilmiya, uaminifu wa kiilmu. Mtu anasimamia msimamo wake tu, yeye anataka yeye tu, wakati ina kullu wahid yusabu wa yukhti, kila mmoja anapatia na anakosea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinahitajika tuishi kwa taamuli iliyokuwa kubwa sana, na tusiwe wepesi wa kushambuliana kwenye haya madhhab. Sasa madhhab ambayo tulikuwa tumeyataja tunasema ni madhhab ambayo ni muathira, yapo mpaka sasa yanaendelea kufanya kazi, kuendelea kuwepo katika namna mbalimbali ya kiibada zetu. Lakini yako madhahibi almundathira ambayo hayapatikani tena madhhabu kama hayo, madhhabu ambayo yashamalizika lakini yalikuwepo, isipokuwa yamemalizika, rai zake zinaendelea, baadhi ya wanazitumia katika masala mbalimbali ya jamii yetu, kwa sababu unavyojua sheria ni pana na kila zama mara nyingi zinapotokea yanakuja masala yanakuwa ugumu. Kwa mfano mtu kama wakati wetu sasa mambo ya transgender, mtu amesilimu lakini mwanzo alikuwa jinsia fulani, sasa amekuwa jinsia nyingine na ameamua kuconvert Uislamu. Kuna vitu kama hivi vinajitokeza katika jamii. Haya, huyu tunamfanyaje sasa? Kwamba tunaweka katika hukumu kwamba akajirudishe, au tunaweka katika hukumu kwamba atasameheka, au tunaweka hukumu vipi? Kwa hiyo masala kama haya yanatokeza. Kwa hiyo utaona kwamba zinatumika baadhi za ara, baadhi za rai ya wale mutaqaddimina waliotangulia, hata kama madhhabu yao hayajakuwa muathira, yani manake hayafanyii kazi sasa hivi uzama tulionazo, lakini rai katika ile istinbat na nini huwa zinakuwepo. Kuna hali kama hiyo inabidi ufanyeje? Na huyo mtu alikuwa akibainisha mfano ni jahil. Kwa na sisi tuna hadithi kwamba alislam yajibu ma qablahu. Kweli sasa ile hali afanyeje? Arudishe au abaki vile vile, kwamba alipokuwa mwanzo ana hali nyingine na sasa kwa sababu ya teknolojia imeendelea amejibadilisha hali nyingine. Taban maulama kutokana na ufahamu wa kudama wakasema tauba ni azmu wa al-iqla' ala ma iqtaraha alayhi, yani ni kujingoa na kujiondoa katika mambo iqtarah, yani aliyafanya mabaya kipindi hicho. Kwa hiyo ile mwanzo alikuwa anafanya kimasia na sasa anafanya kitaa. Kwa hiyo inabidi afanyiwe kurudisha hali hili, ndiyo tauba, kwa sababu at-tauba ar-rujuu, at-tauba ar-rujuu. Wengine wakasema kwamba maana ni masala bahari yako katika bahthi kubwa, wasema kwamba hapana, kutokana na hali yake inabidi atubie kwa Mwenyezi Mungu, na hili jambo alikuwa amefanya saa nyingine hajui, ana hakika hukumu ziko vipi, kwa sababu alifanya hawa, lakini haikukubalika rai yao, kwa sababu hakuna tuseme hata mila au dini Isiyokuwa iliyokuwa ya kubahatisha inaruhusu jambo kama hilo. Kwa hiyo wakasema hata ikitokezea umauti umempata katika kufanya hivyo au madhara, ni bora kupata madhara au kupata huo umauti, kwa sababu katika hali ya tauba atakuwa yeye amesameheka kupata tabu hapa duniani si chochote kuliko kwenda kupata tabu huko akhera, na hali ya kuwa yeye ameslimu. Kwa hiyo Uislamu yajibu ma qablahu, manake dhunub. Lakini kuna vitu kama vile tunavyokuwa sisi madhambi yetu, ukiwa umefanya madhambi bainaka wa baina Allah ni wepesi kusameheka, lakini ikiwa bainaka wa baina adami au khalq min khalqi llah ala mushahama, ujengewa katika ugomvi na kurudisha, lazima urudishe kwanza, lazima uombe msamaha, lazima kadha wa kadha, kisha Mwenyezi Mungu sasa atakupa na yeye msamaha wake. Hii ndio hatari iliyopo kati ya miamala yetu mbalimbali. Kwa madhhabu kama haya mahfudh aqwalahum, mahfudh aqwalahum walakin ma'duma a'malahum, yamekosekana utendaji kazi wake. Kanat kathiratul adad, yalikuwa ni mengi sana katika mtazamo wa kihistoria. Katika maudhui yake Imamu Suyuti rahimahullah ameeleza katika mazungumzo marefu ya kuelezea almadhahib, akaeleza akataja kwamba kuruni mbalimbali zilikuwa zimeshika ulama wake, kwamba ametuambia kana fil quruni alkhawali na 10 madhahib, karne zilizopita, nakuwa maneno ya Suyuti rahimahullah, kwamba karne zilizopita zilikuwa takriban zina madhehebu yasiyopungua 10 muqallada, tena muqalladatu arbabiha, watu wake wenye kufuatwa, mudawana kutubaha, na zenye kutungwa pia vitabu vyake, mudawanatu kutubaha, zenye kutungwa vitabu vyake mbalimbali. Ukiacha haya madhehebu ambayo manne mashhur, kuna madhhab ilikuwa ikiitwa madhhab Sufyan Thauri, katika mmoja wa wanachuoni wakubwa ambaye alikuwa katika karne ya pili, yani tangu ya hijria, tangu kuhama Mtume, yani kalenda akisema kupatikana yeye katika miaka ya 160 ndio alikuwa amepatikana na kuwepo na madhhabu yake kuendelea kwa kiasi kikubwa sana kwa wanafunzi wengi. Pia alikuja Imam madhhabu ya al-Auza'i, yanaitwa madhhabu al-Auza'i, takriban miaka ya 157 takriban yanaingiliana Imam Auza'i na wengineo. Madhhabu Layth bin Sa'd pia miaka ya 175 kipindi hicho, karne zote za pili za Hijiria. Madhhab Ishaq bin Rahoya, asili yake anaitwa Rahawaihi, lakini Waihi ni katika majina ya mashaitani. Kwa hiyo maulama mara nyingi wakitamka jina lake wanatamka Rahoya, Rahoya, yani kwa haya ni dhamma. Wanaelewa wenyewe maulama wa hadithi na ulumi mbalimbali kwamba Ibn Ishaq bin Rahoya anatamkwa vipi, ambao alikuwa ni muhadithi al-hafidh, madhehebu yake yanajulikana. Sasa madhhabu yameondoka, lakini kauli zao zinatumika kwa sababu walikuwa ni wanachuoni. Huyu alikuja katika karne ya tatu takriban mwaka 238 kwa Hijiria. Kwa miaka yetu hii ya miladia ilikuwa ni mwaka wa 852 takriban. Imam Ibn Ishaq Rawi madhhab hayo. Kuna madhhab ya Ibn Jarir At-Tabari sahib tafsiri, madhhabu yao imeisha, lakini tafsiri yake inatumika mpaka leo, takriban volume 24, wengine volume kwa 40, 30, inategemea na chapa iliyokwenda namna hiyo. Kwa hiyo wao walikuwa wako nao na madhhab, wanajulikana fikra zao ziko vipi. Madhhab Daudi Asfahani pia katika miaka ya 800 pia hiyo miladia, miaka ya miladia 886, karne ya mwisho mwisho ya tatu 272 ya Hijria. Wote hawa walikuwa ni atba'un Yaftun, wanafuatwa na wanatoa fatwa mbalimbali biqaulihim wa yaqdun, na pia wanatoa hukumu qada, maana wana hukumu masala mbalimbali. Lakini inqarad, madhhabu yao yamefanyaje? Yamekuwa hayana tena nafasi, yameshakuwa munqarad. Kwa nini? Kwa sababu ya ule uhaba wa sacrifice na juhudi za wale wanafunzi ambao walikuwa wamezirithi, na kila mmoja katika hawa alikuwa na mfumo wake. Limoto ulama wa kusuri alhimam, walipokufa wao na wanafunzi walioshika wakawa kidogo hawajatangulia sana, ikapelekea madhhabu kama haya yasiwe maarufu, yasijulikane tena kama vile madhhabu sita. Ndo hivi atuelezea Imam Suyuti katika makala yake ambayo akatuambia ashharu madhahib mundathira dhikran wa atwalaha umran wa abqaha atharan ala tofauti kabir bainahum fi hududi intishar wa umq al-athar wa sati intithar. Yote haya tunayajua yapo na walikipishana masala mbalimbali, lakini hawakuwa na ugomvi wala hawakuwa na kupishana wala hawakuwa na kugombana. Wao walikuwa kama wana mashindano ya kiilmu, ndio mpaka ikawa madhhabu kama haya yakawa mengi, na kila mmoja na wanafunzi wanaheshimiana katika namna mbalimbali. Kwa hiyo hawa tunatakiwa tuwajue, tuwasome katika tarehe, wapo namna mbalimbali. Maulama wakubwa wakubwa wameelezewa katika kuona kwamba mchango wao katika imani au mchango wao katika majali ilmu ulikuwa vipi, na ukiwasoma na wewe unakuwa umeingia katika daira ya kwamba ni moja ya watu walioingia fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, kwa kule kuwasoma na kujua, kama unataka kuwatafuta na kujua walikifanya vipi, ili tupunguzie na sisi leo ugomvi usiokuwa wa maana, kwa sababu mtu amesema kauli hii, mwingine amesema kauli hii ambayo hakuna sababu yote ya kimsingi. Mpaka hapo itakuwa kidogo tumetosha, kwa sababu haina maana kuchukua muda mrefu kuelezea alikuwa akistimbati hivi akistimbati hivi, na ilhali madhahibi yenyewe ni nini? Ni mundathira, hayapo tena. Lakini tumetaja istidrakan kwamba tuweze tu kwamba wao nao walikuwepo katika fiqh, walifanya mchango mbalimbali kuendeza elimu. Kwa hiyo hakuna ugeni wala hakuna tofauti, isije katughururi sisi wakati wetu kupishana na kupingana, kwa sababu huyu labda anafuata rai hii au huyu anafuata rai hii. Wa akhira nahnu muslimun, mwisho wa siku wa mwisho wote sisi ni Waislamu. Tutakuwa tuangalie zile ajenda kubwa kubwa, primary issues, tusiangalie secondary issues ambayo inatuharibia mfano wetu. Mwenyezi Mungu atujalie, tukiwa tumewasiika, kesho tutaendelea sasa na kueleza sababu gani maulamaa wa huko nyuma waliamua kunyamaza kimya, hawakueleza hizi dalili kwa kishindo. Yani ulamaa fiqh tahawulati na alamatu saa walikuwa wanajua mambo yote tunayoeleza, lakini wakawa wamenyamaza kwa kiasi kikubwa. Nini kilichowafanya sababu sukutu ulama an iftahi alwadih li alamati saa karuknin min arkani din? Kwa nini walinyamaza? Kwa kwamba ni nguzo katika nguzo ya dini kujua alama za saa. Wao waliziona kwamba alama za dini nini, nguzo za dini ni tatu tu, kama unavyojua mara nyingi hata madaris watoto chuo wanasomeshwa arkanu dini thalathatun, walikuwa hii ya nne hawajaitaja. Sasa sababu gani iliyopelekea kwamba hii ya nne wasiitaje? Kuna sababu. Kisha baada ya hapo tulikueleza firaq baina saa wa alamatiha, ni farqu baina saa wa alamatiha. Sasa tutaingia mwisho moja kwa moja katika zile arumuz wa alamat ambazo za kuonyesha sasa ni matukio gani au matendo gani yanaashiria kwamba kiyama sasa kishakuwa kipo karibu au kipo mbali, kwa namna tukavyoeleza alamatul wusta Alamatul kubra, alamatul wusta na kisha alamatul sughra, ambayo tutazieleza, tutajua kwa bayana kabisa kwamba ni muhimu kujua hizi alama kwa sababu wakati wa kuondoka umefikia. Allahu ta'ala alam. Mwenyezi Mungu miongoni ambao yastamuna qawla fayattabi'una ahsana. Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil tafasir warzuqna al-'amala fihi ya rabbal alamin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una bi rahmatika ya aziz ya rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar bi rahmatika ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyina wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.